Bana, mambo vipi? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Asante sana kwa kuchagua kuangalia The Scope. Kama hujabonyeza alama ya subscribe, basi hakikisha unabonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kila siku kupata taarifa ambazo zitakuwa zina trend Tanzania na nje ya Tanzania. Tumeona leo Mzee Magoma ametolewa Central Police ambako alikuwa ameshikiliwa, na kwa mujibu wake anasema kwamba alikuwa ameshikiliwa kwa masaa kadhaa, takriban masaa 4, polisi walimshikilia na ametoka kwa dhamana. Na kwa mujibu wake anasema kwamba ameambiwa kwamba kuna mtu ambaye amefungua kesi ambaye ni Patrick Simon, ambaye tunamjua kwamba ni mkurugenzi au mwanasheria wa club ya Young Africans. Na kesi ambayo amefunguliwa Mzee Magoma ni kesi ya kugushi nyaraka. Tunajua kile ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya Mzee Magoma na Yanga, ambapo alikuwa ni Mzee Magoma na wenzie, lakini leo ambaye alikuwa amewekwa ndani alikuwa ni Mzee Magoma. Alikuwa amewekwa kwa ajili ya kugushi nyaraka. Kile ambacho kinaendelea wengi nyuma tumekijua. Mimi ambacho ninataka nikizungumzie, nadhani uongozi wa Yanga unafanya vizuri sana. Umefanya jambo zuri sana kufuatilia kile ambacho kimetokea baada ya kupata taarifa kwamba klabu ya Yanga imeshtakiwa mahakamani na uongozi wote wa Yanga umetakiwa kuachia nafasi, lakini wakarudi mahakamani na baada ya kurudi mahakamani wakakata rufaa na wakashinda ile kesi. Baada ya kushinda ile kesi, Mzee Magoma aliamuliwa, tunajua kwamba alipe fidia zote ambazo klabu ya Young Africans wameitumia kukata rufaa hiyo na mpaka kushinda kesi hiyo, ambapo kwa mujibu wa mwanasheria wa Yanga wanasema kwamba Mzee Magoma inatakiwa alipe zaidi ya shilingi milioni 70 ambazo zimetumika kuendeshea kesi hiyo mpaka kufika mwisho. Lakini ukiachana na hilo, tumekuja kusikia hili lingine kwamba Mzee Magoma amefunguliwa kesi na amewekwa Central, bahati nzuri ametoka kwa dhamana. Kitu ambacho mimi nataka ni waase klabu ya Young Africans kama watu wa michezo, kama kitu ambacho kinaunganisha watu, kama kitu ambacho kinapatanisha watu. Unajua kwamba michezo ni kitu ambacho kinapatanisha watu, michezo ni kitu ambacho kinaunganisha watu siku zote. Klabu ya Young Africans, mimi nadhani kuna haja ya kuliangalia jambo hili kwa upande wa pili. Mpaka sasa klabu ya Young Africans imekwisha kushinda kesi. Imeshajulikana kwamba uongozi wa Young Africans utaendelea kuwepo. Imeshajulikana kwamba hayo yote yaliyokuwa yamekwisha kupita yamepita. Nadhani kwa heshima na taadhima ya klabu ya Young Africans, nadhani jambo hili wanapaswa kuliangalia kwa upande wa pili na wanapaswa kuliangalia kama binadamu. Unajua mtu kama Mzee Magoma ni mtu ambaye ukimwangalia ni mtu ambaye pamoja pengine kuna watu wamesimama nyuma yake nini na nini, ni mtu ambaye age imeenda kidogo, lakini kiafya nadhani si jambo zuri sana kuendeleza. Yaani pamoja na kwamba yeye kwenye mitandao ya kijamii anaonekana kutokukubali, lakini hakika moyoni nadhani anaweza akawa anaelewa kwamba hichi ambacho amekifanya ni sahihi. Kwa hivyo si sahihi. Kwa hivyo klabu ya Young Africans nadhani kama wana michezo na kama taasisi ambayo kila siku inakutanisha watu pamoja, nadhani wanatakiwa waliangalie upande wa pili kwamba nadhani ni sahihi zaidi wao kumsamehe Mzee Magoma. Klabu ya Young Africans imekwisha kupokea bonasi nyingi sana ambazo kama watu ambao tu waliamua kujitolea kwa mapenzi yao wasingeamua kwa mioyo yao, basi bonasi hizo wasingezipokea. Mheshimiwa Rais ametoa nadhani zaidi ya shilingi milioni 500 kwa misimu kadhaa iliyopita kama bonus kwa klabu ya Young Africans. Alikuwa na uwezo wa kuamua na kukaa kimya, lakini aliamua. Ule ni upendo ambao Mheshimiwa Rais aliamua kuwaonyesha Young Africans. Kwa hivyo nadhani kama klabu ya watu, kama klabu ambayo ina viongozi ambao wanajali utu na wanajua kwamba kuna kukosea, nadhani ni muda sahihi zaidi wa kuonyesha kwamba pamoja na yote yaliyotokea, binadamu upo na kila kitu kinawezekana.
Milioni 70 si kitu. Kama mzee Magoma hawezi kulipa shilingi milioni 70, nadhani ni vema zaidi klabu ya Yanga